Halkani waa garoonka dugsiga sare ee Islii High oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaa lagu qabtay, sida aad u jeedaan, munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo uu ololihiisa doorasho geeyey musharaxa u tartamaya jagada u sarreysa ee dalka Kenya, islamar ahaantaana ah guddoomiyaha xisbiga ODM, Mudane Raila Amolo Odinga. Sidoo kale waxaa halkan idinka muuqda u diyaargarowga munaasabadda soo dhoweynta, taasi oo ku hogaaminayo xildhibaanka degmadan Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, ganacsatada Soomaalida, saxafiyiin iyo dadweyne taabaxsan Azimio One Kenya. Dalladan Azimio One Kenya ayaa u suurto gelisay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya inuu si soo sharaxo kursiga madaxweynenimo ee waddanka. Raila Amolo Odinga oo ololihiisa doorasho ka sameynaya xaafadda Islii ee Soomaalidu u badan tahay ayaa ka codsaday in ay si weyn ay ugu taageeraan sanadkan oo ay siiyaan codkooda, islamarkaana ay ka faa'idi doonaan dowladdiisa, taasoo uu sheegay inay fulin doonto mashaariic muhiim u ah xaafadda Islii. Raila ayaa ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto doorashada uu baabi'in doono falalka musuqa ee loo geysanayo hantida dalka Kenya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 100-ka maalmood ee u soo horreeya marka la dhaariyo uu xabsiga u taxaabi doono dadka ku eedeysan falalka musuqa ee lunsaday hantida dadweynaha. "Dadaal badan ayaan ku bixin doonaa," buu yidhi, "sida aan musuqa daashaday dalka Kenya uga ciribtiri lahaa." Sidoo kale waxaa halkan taageero ka muujiyey Soomaalida ganacsatada ah iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Faaduma Geedi iyo Yuusuf Xasan oo degmadiisa la joogay. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu taageero hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay sidii uu Raila madaxweyne uga noqon lahaa waddanka Kenya. Dalka Kenya ayaa u dhaqaaqay hannaan doorasho oo si weyn looga dareemaya guud ahaanba 47-ka county ee waddanka Kenya, waxaana ka hartay muddo gaaraysa 3 bilood iyo maalmo, kuna beegan bisha 8aad ee Agast 2022-ka. Haddaba aan idiin soo gudbiyo dhammaan khudbadihii halkan laga soo jeediyey oo ahaa cod.
And all protocol observed. Once again, Assalamu alaikum. I want to take this opportunity on behalf of the Eastleigh business community to welcome all of you to this auspicious occasion of consultative meeting between His Excellency Raila Odinga and the Eastleigh business community. We have been working hard for the last few weeks to make this happen. It's been a pleasure to have His Excellency Raila Amolo Odinga here. We don't take it for granted. Thank you, Your Excellency, for being here with us today in Eastleigh. Karibu Eastleigh, hata tumetayarisha maziwa ngamia. Asante sana, Your Excellency. Na pia hapa we are hereby hapa leo si kulalamika, leo ni siku ya kuendorse the fifth President of the Republic of Kenya, His Excellency Raila Amolo Odinga. Hii leo hakuna mambo mengine, ila malalamishi tutapeleka State House akiingia huko, sio? Haya, leo we endorsing him and we also endorsing our member of parliament, Honorable Yusuf Hassan, who is the flag bearer of Azimio la Umoja. So thank you very much, Your Excellency, for giving us this amazing time from your busy schedule. Ya pili, Eastleigh Business Community is officially known as Eastleigh Business District Association. We hereby today as an association endorse officially His Excellency Raila Amolo Odinga. Your Excellency, I want to also acknowledge our brother, kijana wetu wa hapa, Abdul Haji. Abdul Yusuf Haji kwa hapa. Asante sana. I am saying that because Eastleigh Business District Association has been started by our late father Yusuf Haji. Mungu amweke mahali pema peponi. So Eastleigh Business Community has started a long time ago. It has a beautiful, rich history. So hivyo sisi tukisema left ni left, si ndio? Tukisema right ni right. Kwa hivyo leo tumesema Raila Amolo Odinga. So without taking further time, I want to welcome wazee wetu ambao wako na historia ya Eastleigh. Mzee wetu anaitwa Hussein R. Mzee Hussein R, karibu ongee na wazee wetu na wageni wetu. Asante sana.
Asante sana, Mr. Ahmed.
And ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa hii tuje tukutane leo kama Eastleigh Business Community au Eastleigh nzima, kwa ajili Eastleigh ni mahali ya biashara. Hii kiwanja ingejaa mara tatu nne, lakini duka haijafungwa. Ya pili, narudishia shukrani Prime Minister ambaye nina furaha sana leo kuindozwa kwake. Mungu amenijalia niwe katika mkutano huu. And wengine wabunge, waheshimiwa wote na wakaribisha kujeni Eastleigh, hapa ni kwenu nyumbani. Nikizungumzia na nataka nipewe nafasi kidogo kwa ajili Ahmed alisema mimi ni mtu wa Eastleigh, na kweli mimi nimezaliwa hapa na nimekuwa hapa na nilikuwa vice chairman wa Eastleigh Business Community, na tulifanya structure hii ambayo mmeona leo. Mheshimiwa fifth president, na Mungu atakubali, ndiyo alituteua katika kamati ya kupanga mambo ya mpango wa Eastleigh, na namshukuru sana kwa ajili kazi haiendeleagi siku hiyo moja, lakini iliendelea. Leo hata Mheshimiwa Yusuf ameshuhudia kwamba hii structure ilikuwa imewekwa na Prime Minister wakati alikuwa katika Prime Minister Office na Bwana Raila. Ya pili, nataka niwakumbushe wana Eastleigh kitu moja. Wakati ilikuwa ile wakati tulivamiwa, wakati ya Linda Nchi operation ambaye hatukustahiliwa kufanyiwa namna hiyo, baba alikuwa hayuko katika nchi hii. Tulipelekwa Kasarani, wanawake walizaliwa huko, wasichana walijitupa kwenye magorofa. Lakini wakati alirudi, alikuja hapa Eastleigh na akazungumza, akasema isimamishwe kabisa, na ilisimamishwa, hata watu wakafunguliwa kutoka Kasarani. Ni kitu ambaye nataka wana Eastleigh wakumbuke, aliyeweka sahihi hiyo operation ni huyu leo ambaye anatuomba kura. Ya pili, nataka niwaambie kitu kingine. Sisi ni wafanyabiashara. Hakuna siku ambaye tumeenda ofisi ya Prime Minister tukaulizwa kitu. Lakini kuna siku tulienda ofisi ya Aziz, wakati alikuwa Minister of Agriculture, tuliulizwa. Na kuna wazee ambao tulikuwa nao wako hapa, wako shahidi. Ya tatu, 1982, 1992, KANU Youth Wing alikuwa mtu wa mkono wa Jirongo. Anataka tueleze hii mali imetoka wapi kwa miaka 20. Sisi tunafanya kazi juu na chini na tunataka tujue hii mali imetoka wapi. Mnataka tuweke ufisadi iendelee mbele au hapana? Tumchague nani? Tumchague nani? Ya tatu ya kumalizia na kuwakaribishia, nataka niongee kidogo kuhusu devolution. Wakati Mheshimiwa Raila akipigania devolution, yeye alikuwa upande gani? Alikuwa akipinga constitution. Northern Eastern ni mahali ambaye inapata pesa nyingi katika makaunti. Nairobi ndio ya kwanza, Mandera ya pili. Kitu gani imeleta hizo pesa ije mashinani? Devolution. Nani ambaye amepigania? Anastahili kupewa au hapana? Anastahili kupewa au hapana?
Mimi nawaambia, mimi ni mzee, wakati yangu ni fupi, na naomba Mwenyezi Mungu nione Raila akiwa rais ya nchi hii, aiokoe, aiokoe. Tunasema aokoe Kenya. Asanteni sana.
Asante, asante sana, mpigieni. Unaweza kaa very humble, but it's worth millions and billions of shillings. Kwa hivyo hapa Eastleigh we have at least 70 malls. It's estimated that wako hapa wamejaribu sana, tumeandaa hii sherehe na pia baadaye tutaenda huko nje. Asante sana. Nataka kuita mzee wetu ambaye ni timu muhimu sana pale South C Mosque, Mzee Ismail Hassan. Karibu, mpigeni makofi tafadhali, aongee na sisi machache. Mzee Ismail, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tufika hapa kupokea baba rais wetu wa tano, kupokea yeye hapa hapa katika kiwanja hii, ya kwamba mimi nina furaha kusema machache leo. Sisi kama Eastleigh Business District Association ni sisi ndio funguo ya Eastleigh. Vile vile tuko na uhusiano kutoka hapa ya Garissa, Wajir mpaka Mandera, mahali inaitwa BB1. Kwa hivyo baba, tangazo letu itafika mpaka Mandera leo, itasikika. Kwa hivyo watu wetu wa North Eastern ama Somalia ambao wako na biashara hapa, wako na uhusiano ya Wajir, Garissa, Mandera, hata Tana River tunapitia kiasi fulani katika Tana River. Tuko na msomi fulani kiasi fulani. Kwa hivyo baba, chaguo letu ni wewe safari huu, kwa sababu fulani na fulani. Tunajua ya kwamba wewe ulipigania Kenya wote, na wengi wanajua, mimi najua, nakumbuka ya kwamba siku mingi ulikuwa kwa upinzani, lakini ulikuwa unachapa kazi ya kunyorosha Kenya, kusimamia haki. Ulikuwa unasimamia mambo ya demokrasi, ulikuwa unatetea minority, ulikuwa unatetea marginalized. Mimi nakumbuka, mheshimiwa, ya kwamba mwaka wa 2004, 2005 hadi mpaka 2010 ilikuwa mambo ya demokrasi na mambo ya katiba. Mimi nakumbuka ya kwamba 2005 ilikuwa na katiba mbovu ambayo inaitwa Kilifi Accord, sijui Kilifi Draft. Tukasoma, tukaona ni mbaya, ukatuambia ya kwamba angusheni, tukaangusha, tukaangusha mpaka sauti yake inasikika wapi dunia yote. Hiyo katiba tuliangusha, ulituambia waangushe, tumeangusha. Alafu ukapigania, ukapigania kupatikana katiba ya ugatuzi, devolution, na imepita, ukasema ya kwamba pitisha mwaka wa 2010, tukapitisha. Kwa hivyo mpaka sasa hiyo katiba inaendelea. Watu wengi walifurahi, wakapata haki yao. Kwa hivyo tunajua ya kwamba wewe unastahili kupewa kazi hii ambao tunasema leo upate. Wewe utakuwa president ya tano. Kwa hivyo yangu ni machache. Mimi nasema ya kwamba Raila Amolo Odinga baba, natosha. Mnasema tosha? Tosha. Haya, salamu alaikum.
Asante sana, asante sana. Pigeni mzee wetu Mzee Ismail Hassan makofi.
Baba tosha! Baba tosha! Baba tosha! Your Excellency, the Right Honorable, the fifth President of the Republic of Kenya, the political leadership of Nairobi, other politicians who are present with us, our brother Junet, our sister Fatuma Gedi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, Eastleigh Business District Association consists of all ethnic groups of Kenya. There is no ethnic group who has no investment in Eastleigh. And I, the chairman, represent the face of Kenya. But mainly, Eastleigh business is associated with the Somali community because we are the heavy investors of Eastleigh. There is no person of substance, a Somali person of substance in Kenya who has no investments in Eastleigh. Our influence extends the way Haji Ismail said, from border point 1, Marsabit Moyale, up to Migori, Busia, all over Kenya. Our numbers are not small. When we talk here, when Eastleigh Business District Association coughs, the rest of Somalis catches flu. Our voice lazima isikike bila any ambiguity. Today, we are so grateful that you are with us, and we are happy to endorse you and tell the whole of Kenya that Eastleigh Business District Association, on behalf of all investors in Eastleigh and Somali community in Kenya, we have endorsed you. Hiyo haitoshi peke yake. The Somalis are the biggest ethnic group in the Muslims in Kenya, and we also hold a lot of influence amongst the Muslims. You have already been endorsed by SUPKEM, NEMLEF, and all the other Muslim associations. Today we want to join them as we have joined them before, but publicly in the eyes and in the face of Kenya that we are with you, our prayers are with you, and inshallah you will be the fifth president of Kenya. You and your family sacrificed a lot for the democracy, freedom, and liberty of this country. Every sensible Kenyan today lazima arudishe mkono. It is our obligation to thank you for sacrificing your life, sacrificing the lives of your family to stand up for the pastoralists, the Muslims, the minorities, the marginalized, the rich and the poor, all these years. We shall support you with our votes and numbers, and inshallah you will be the fifth president of Kenya. We as a community, we have excelled in aviation, Islamic banking, money remittance called Hawala, in the transport sector, hospitals, restaurants, real estate development, and many others. Now we want to elevate from there to go into manufacturing. Already we have got business in meat processing, which is recently opened by His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta in Babadogo. We manufacture mattresses in Kitengela. Packaging, the energy sector is flooded by our investors. We manufacture soft drinks. We process cereals like unga, ngano, and the rest. Where we go into business, you know that we excel. And we are just waiting, praying for 10th of August so that we shall come to State House to discuss manufacturing and other things so that we create employment for the Kenyan youth and all that. Today is not a day for us to ask you to do things for us. It is a day to tell you what Kenya should do for you. We are grateful and other things pending. As I conclude, I am privileged to be a member of a gym where His Excellency also goes. I tell you, He ashames me when I see him spending the whole day visiting and holding rallies, and by 6 he's on treadmill running and lifting weights. Thank you very much. You are a very strong person. Thank you, sir.
Asante sana, mpigeni chairman makofi. So tumeambiwa baba ni yangu, unajua ni ile ya mtaa. Kwa hivyo thank you so much everyone for coming. I want to now hand over to Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi.
Yusuf ako juu kabisa.
Asanteni sana. Assalamu alaikum. Hamjambo. Hebu tusalimiane kwa mkono nijue kila mtu yuko macho. Kwanza kabisa wacha ni mshukuru our fifth president, Honorable Raila Odinga, for being present and joining us here. And I want to thank him and say that we have started the journey towards the 9th of August victory, where we expect our country to take a major step towards growth, development, prosperity, and have a president who really matters for the first time in recent times. I want to recognize quickly some few of the guests who are here. Let me start with my chairman, chairman wetu wa Nairobi, Bwana Aladwa, who is the MP for Makadara. We also have my sister Fatuma Gedi. She is the Women League leader of Jubilee. Of course, we have our own Junet Mohamed, ambaye ni the right hand person. Kuna mtu aliniambia huko kwingine kuna mwingine yuko karibu na huyo, kwetu hapa yuko karibu. Si huyo ndio yuko hapo? Ikiwa unamhitaji si unampata? Ala, sasa kitu gani tena unataka? I also want to introduce our senator from Garissa. Na mzee wetu, Mzee Yusuf was the founder of the Eastleigh District Business Association. I want to acknowledge my sister, Esther Passaris, the women rep, mbunge wa Kasarani, dada yangu Masiga, mbunge wa Embakasi East, Secretary General wa chama na senator, our incoming senator. Na kuna mbunge wetu wa Mathare, Aluoch, Arthur Aluoch. Kuna my sister, mbona umekaa mbali hivyo? Elachi, Madam Elachi ambaye anasimama. Alafu kuna vijana wapya. Wacha nianze na mwenzangu wa Embakasi North, Mwangi Wangoru Mwangi. Next to him is Mark Mwenje wa Embakasi West, ni jirani hapa. Starehe, mbunge incoming Starehe, Amos Mwak. Bwana Mwangi ni Embakasi Central. Alafu nina MCA wa hapa Eastleigh North. Ndugu yangu Orero amejificha huku wa Kibra. Na wengine wengi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati nilikuwa nataka kumpatia nafasi dada yetu Fatuma Gedi awasalimie na azungumze kidogo. Dakika moja.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Your Excellency the Fifth, the Chairman of Eastleigh Business Community, my colleagues, Mheshimiwa wa Kamukunji, our brother, Chairman ya Eastleigh Business Community ni mtu kutoka Wajir na ni mzee wetu, ana heshima sana, so that mjue. Lakini nasikia, lakini he's a kingmaker in Wajir. So Your Excellency the Fifth, okay. Haddii liga codsada af Soomaali inaan ku hadlo, ma ku hadlaa? Aad aad horta marsantihiin maanta.
Farxad weynna waxay ii tahay in walaalahay iyo gabdhaheenna iyo reer Eastleigh business community inaan maanta ka soo qayb galo meesha aad ku endorse garaynaysaan the next president of the Republic of Kenya. Maxaa yeelay annaga Soomaali haddaan ahnay, Mzee R markuu hadlayay waana ooyey. Arrinka marka laga hadlo Soomaalida dulanka, runtii aad iyo aad baan u xanuunsadaa. Waan iga raalli ahaanaysaan markaan ka hadlo, waan qiiroonayaa. Waxaan la yaabanahay oo nasiib darro ah ninka Soomaali ah oo Muslin ah oo Ruto daba taagan. Intaasun baan la yaabanahay. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa maalintii Kasarani dumarkeena ay dhiigbaxayeen, ay iska soo tuurayeen dabaqyada, ay ku dhalayeen. Waxaan xasuustaa masaajidaheenna markii kaba intii lala galay sheekhayaasheena la tooganaya ama la xiraayo. Ninka aan intaas arkaynin oon damiirtiisana intaa ay laheen oo maanta raba ninkii miiska markuu ku fadhiyay asagoo very powerful deputy president ah xukumay inay Soomaali la baabi'iyo, businesskeena hoos galo, oo maanta gurbaan u tumayo le hala doorto. Taasaa nasiib darra ah. Waxaa kale odaygan markuu prime minister ahay, chairmanka iyo guddigoo dhan aa ka hadlin, Soomaali waxay kor usoo kacday becsharo uu noo furay, system iyo structures. Ma aha handout ina la siiyo. Handoutka ma rabna anaga Raila Odinga. Waxaan u baahanahay inuuna shaqaale geliyo, na maalgeliyo, dadkeena badbaadiyo, businesskeena la badbaadiyo. Soo ma aha? Intaasoo kama rabno. Markuu prime minister ahay waan ka helnay. Soomaali Ilaahay markaan ka cabsanayno waxaan kor usoo kacnay Raila Odinga markuu prime minister ahaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynahan haddaan siino oon kursiga State House geyno, Soomaali inaan ka faa'iidi doono. Dadka ag fadhiyo oo dhan markaa eegtaan uu garab uu maanta usoo qoray Junaid, markaa aragtaan, ani markaa ay fiirisaan, walaalkeen senator markaa fiirisaan, marxuumka dhintay Allah u naxariisto Yusuf, Mzee Yusuf markaa eegtaan, Yusuf Xasan maanta kursigiisa waxaa laga dhigay Azimio, soo maaho? Waa kalsooni weyn uu wiilkeena uu siiyey. Marka Your Excellency, pole sana nimekoroga Kisomali, lakini yote tisa nimesema wakati ulikuwa prime minister ndio Somali community wametambulika, biashara zetu zimeenda juu, tumepata uhuru wa kufanya kazi, tumetambulika hii nchi, na sina shaka kwamba ukikuwa president wa Somali tutapata uhuru wa kufanya kazi, tutapata heshima na biashara yetu itaenda tosha. Kwa hivyo Raila ma ila qaadeen, gacanta haliyo tusi Raila haddaa qaadeen maanta. Thank you very much, asanteni sana.
Aad baad u mahadsantahay. Thank you so much, my sister. I like to invite Abdul. Uzungumze Kisomali kidogo tusikie kama unaweza.
Ashaongea Kisomali, sasa tunabadilishana. Taongea Kiswahili. Assalamu alaikum watu wa Eastleigh. Tumefurahi sana kufika hapa. Nafikiri wazee businessmen wameongea na wameongea mengi. Yangu itakuwa machache juu ya mambo vile inavyoendelea. Tunaona watu sahihi, wanasiasa ambayo wanajiita viongozi, wakirukaruka, hawana msimamo. Na sisi tunavyojua kwamba actions ya mtu yoyote unaangalia nia ule mtu ako naye. Baba alipoanza hii safari, nia yake ilikuwa wazi. Alisema anataka kuunganisha hii nchi na anataka kuleta mabadiliko. Na mabadiliko ile ambayo anataka kuleta pia amekuwa very specific. Anataka kuleta economic liberation. Maana ashapigania liberation zile zingine. Na iko mtu alisema, ukitaka, if you want to walk fast, walk alone. If you want to walk far, walk together. Baba anataka kufikisha hii nchi mbali. Ndo akaanzisha hii mrengo ya Azimio. Akaita watu pamoja, akasema tutembee pamoja. Lakini kwa watu wengine wanataka kutembea mbio. Hao wenye wanataka kwenda mbio, tunawaambia tokeni muende mbio yenyu. Sisi tutashikana na Baba, tutatembea polepole, tutafika ile mahali tunafaa kufika kama nchi. Kwa hayo machache nataka kuambia msidanganywe na watu wengine. Watu wengine wana ubinafsi. Wanauliza iko nini for me? Sisi tunafaa kuuliza what is there for the country? And Baba has been very clear what he wants to do for the country.
And that's what we want. Hatutaki kujua sisi kama binafsi viongozi tutapata nini. Na kwa hayo ndo tunasema tunashikana Baba, tufike mahali anataka kutufikisha. Asanteni sana na mshikeni mkono.
Asante. Na sasa namuomba, yuko ndugu yetu ambaye pia ni Secretary General wa chama, azungumze machache.
Asante sana viongozi wote wa Eastleigh. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM na candidate wa Senate hapa Nairobi. Mheshimiwa Raila, hawa ndugu zetu ni mara ya pili kwa muda wa miezi kama 3 hivi tumeketi kuzungumza nao. Tulikuwa na meya na wenzake kule Serena, wakazungumzia dhulma tatu kuu za wafanyabiashara hapa katika eneo la Eastleigh. Dhulma ya kwanza ilikuwa inatoka katika shirika la KRA, walizungumzia hilo dhulma. Ya pili wakazungumzia dhulma ambayo inaelekezewa wafanyabiashara hapa kutoka KEBS, shirika la Kenya Bureau of Standards. Ya mwisho wakashughulikia ama kuzungumzia dhulma ambayo inatokana na rafiki zetu wa Kanjo. Sasa baba, mimi najua kati ya hizo dhulma tatu, mbili tutakuachia wewe ukiwa rais wetu, uangalie kwamba wafanyabiashara hapa watozwe ushuru ambao unaambatana na kazi ambayo wanafanyia nchi hii, ya kwamba ushuru usiwe wa kuwagandamiza na kumaliza biashara zao. Walituambia kule Serena hawana shida na kulipa ushuru, lakini taxation has to be fair. Baba, mimi najua wakati utaingia kama rais utaangalia hayo masuala ya KRA. Kenya Bureau of Standards, hata wewe mwenyewe ukazungumzia ya kwamba iwe ni facilitative organization ya kuwezesha biashara kuendelea, sio kila siku wakati mtu amefikisha mzigo kwenye duka lake ndio watu wa KEBS wanaingia wanaanza kumharass yeye. Si mlisema hiyo? Sasa hiyo baba, hiyo mbili tutakuachia wewe. Hii ya Kanjo, kwa sababu mimi naenda kuwa senator yao, hiyo mimi nitafanya hiyo mimi mwenyewe. Sio ni sawa? Wangapi hapa wataunga Azimio? Tunataka mtupatie hapa Azimio sita peke yake. Nikisema baba, unasema Azimio. Baba, senator, governor, mbunge, MCA, hizo ndio Azimio zetu sita hapa, na women rep. Nimesahau women rep, Passaris atanimaliza. Women rep. Asante baba, hapa Nairobi ni Azimio sita, tuko nyuma yako na tunakuombea Mungu akuweze kukufikisha pale unataka kutufikisha kama taifa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Wakati
Thank you to the chairman, Baba. Thank you for gracing this occasion. Assalamu alaikum. Baba, I want to speak on their behalf. We are glad that you've given us a governor that I'm sure is going to do a lot of work. But the garbage around Eastleigh is just too much. So we really need to work on that. Another thing is we have two problems still. The vetting processes for the residents of Eastleigh and this community is very, very high when it comes to getting ID and passports. I myself, I have a bodyguard who has served in the Kenya police for over 20 years. His name is Abdi. His son has been trying to get a passport. And the vetting process has been so long, I've even intervened and I'm having a problem. Then we have some young boys who are picked up from northeastern Mandera, Wajir. When they're doing business with here in Somalia, somebody who has competing with them, unapigana wenyewe, anaenda anasema huyu ni Al-Shabaab. Anapelekwa huko, anawekewa muhuri kwa airport, haezi kurudi Kenya, and yet he's a Kenyan. I have two such cases of Kenyans who have been actually banned from coming back to Kenya just because they have business rivalry. Mukipigana nyinyi, munasimamisha wenzenu, si ndio? So what I want to say is this community, please, nimesikia ule wa kwanza alipozungumza chairman, vile amewachukua kutoka history yote, kusema ile kazi baba amefanya. Na ninajua nyinyi ni watu ambao mumetoka Ramadhan na Eid. Hii sitaki urongo. Wajua, kwa sababu najua mnaweza kusema astaghfirullah, si ndio? Astaghfirullah, mkishafanya makosa, si ndio? Lakini saa ile mnafanya makosa na mnajua mnafanya makosa na mnadanganya, mnajua Mungu haezi na furaha. Kama mmezungumza kama Eastleigh Business Community District, mna support baba, mnaenda nyuma yake, tafadhali tusione video pia mna support mwingine pia mko nyuma yake, kwa sababu nyinyi tunawaheshimu na ile dini na ile discipline mko nayo. Muoneshe maelekeo kwa dini zote kuwa mkisema msimamo, mnakaa na hiyo msimamo. Na mimi najua hapa hii room kuna mabillions nyingi. Siasa si rahisi.
Baba hawezi kuwauliza kitu, lakini tafadhali tusaidie baba ili apate hii. Amekuwa opposition miaka nyingi, ha? Na opposition hatuna pesa. So tunataka tafadhali tusaidiane ili tuingize baba ndani. Mdomo pia ni kama pesa. Nendeni muzungumze kila pahali. Lakini kama mnaweza kutuchochea ili kampeni yetu iende vizuri, nyinyi wenyewe mjue vile mtatafuta baba mumsaidie, kwa sababu siasa ni ghali sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Unajua kuzungumza, lakini mnajua sala imeingia. Naomba tu mnisamehe, tumalize na ndugu yetu Junet atumalizie kabla ya kumaliza baba. Ha? Babu, of course. Okay. Ala. Sawa. By popular demand.
Asante sana, my leader. Assalamu alaikum. Asanteni sana. Mimi nawaomba wanabiashara wa Eastleigh mjue Raila Amolo Odinga is user friendly for your business. William Samoei Ruto is user unfriendly. He will defraud your businesses, he will bring down your businesses, he will destroy your businesses. Raila Amolo Odinga will create a conducive atmosphere, a favorable environment, and an enabling environment for you to do businesses. La mwisho, huyu baba ndiye atahakikisha ushuru iwekwe chini ili wanabiashara wote wafanye biashara hapa nchini Kenya. Huyu baba ndiye atahakikisha mayouth, wamama wapate capital ya kufanya biashara hapa nchini. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante, asante. Karibu mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum watu wa Eastleigh. Iska warrama, ma roontihiin? Ma fiicantihiin? Hamjambo. Rais wa Jamhuri wa tano wa Kenya, His Excellency Raila Amolo Odinga, wa viongozi wa business community wa Eastleigh na wakazi wa Eastleigh wote, hamjambo tena. Jambo la kwanza, mimi nimeshukuru sana leo kuja kuungana na nyinyi hapa tukiwa na baba, kuja kuzungumza na wananchi wa Eastleigh ambaye wanafanya biashara ya hali ya juu sana katika district hii ya Nairobi. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba vile mnavyojua, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tarehe 9 mwezi wa 8, Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo. Na sisemi hivi kwa sababu mimi ni mtu ya Raila. Nasema hivyo kwa sababu mimi najua ya kwamba wale watu ambaye wanapigana na yeye ama upinzani wetu ni watu ambaye hawafai kuongoza nchi hii. Ni watu wafisadi, ni waporaji, na ni watu ambaye wamehujumu uchumi ya nchi ya Kenya. Vile mnavyojua, hii nchi pale imefika sasa inahitaji heshima. Na lazima hii heshima ianzishwe kutoka hapa Eastleigh. Na hatuwezi kubahatisha kama watu wa Kenya ni nani ataongoza sisi baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. Kila mtu ambaye ana akili timamu, kila mtu ambaye ana mawazo na maono, anajua ya kwamba nchi hii pahali imefika sasa inahitaji kiongozi ambaye anaelewa nchi kama Raila Odinga. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba, Mheshimiwa Rais mtarajiwa, hawa jamii yetu ya Wasomali na wafanyabiashara yote hapa Eastleigh ni watu wa bidii na ni watu ambaye wanafanya biashara kwa njia ya halali na njia safi. Na tutahakikisha ya kwamba katika serikali ya Raila Amolo Odinga, tutahakikisha ya kwamba jamii ya Wasomali wamepata haki yao. Na tutahakikisha ya kwamba wafanyabiashara ya Eastleigh na wafanyabiashara kwa ujumla ya nchi ya Kenya wamepewa fursa na nafasi nzuri ya kufanya biashara yao. Mambo ya shida hii district hii ya Eastleigh, Mheshimiwa Rais, ile pesa ambaye wanaleta katika GDP ya Kenya, hawapati services kulingana na hiyo ambayo wanafanya katika hapa.
Kwa sababu katika Nairobi hii, pahali ambayo sasa imebaki ya pahali ya biashara kubwa ni hapa Eastleigh kuliko sehemu yoyote. Lakini huduma ambayo wanapata kutoka serikali ya juu na serikali ya chini ambayo ni ya county government haiambatani na mambo ambaye ama biashara ambaye ama nyongeza ambaye wanafanya katika uchumi ya Kenya. Hiyo lazima ibadilike. Mimi sasa nataka kusema kwa Kisomali ya kwamba, walaalayaalow, odaygan oo aan qaraabada nahay oo aan isku meel ka imaan oo ma taqaanaa, anoo ma taqaanaa 23 sano jiraan isbaran, mayor baan ka noqday magaaladiisa Migori la dhaha 10 sano, haddana 10 sano baarlamaanka ku jira, waa 20 sano wey. Hada qaraabo sooma dhihin ninka. Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaa idinka baryayaa inaad odaygan aad nala qabatiin, odaygan aan safartan dooran. Ninka la taagan odaygan oo la dhaha William Ruto, waad aragteen video dadka ay wareejinayaan, uu leeyahay waddankan waa waddan Christian. Soo maad arag? Wuxuu dhahay "Kenya is a Christian state." Soo muusan oran? Odaygan waxaa kuma jira. Odaygan Islaam iyo Kiristaan isku mid bay u yihiin. Labada ruuxna waa gaalo wey kulligood. Gaalkii noo roon aan dooranna, kii wax nala qabanayo. Faham soo ma? Wax hadda Islaam oo taagan maad aragtay oo madaxweynahan raba oo hadda kura haysta maad aragteen? Soo wax wada taagan sugli gaalo ma? Haddee gaalkii noo dhow wax nala qaban kara oo oday haddana wax fahmaayo oo mataqaa adduunyada inuu ka sabro aad moodda. Odayga hadda wuxuu marahayaa aakhiru taraawiix. Waad aragtay, waa 79, 80 sano maraya. Waxa ugu haray meesha ma jira. Cimrigu wuxuu ku jiraa ay Soomaalida ay masaajidka inuu ku noqdo wey. Horta Ilaahay soo islaamay, faataxada u marin, Ilaahay islaamka ka dhigay. Tan labaad, odaygan aan wax la qabsan. Odaygan nin xun maaha, anaa idiin sheegaya. Anaa aad ugu dhow, waddankoodaan ku noolaanay, waddankoodaan aan ma taqaanaa ku soo barbaarnay. Qoladiisa iyo asaga kulli waa dad ogol dadka kale inay wax la qabsadaan. Nimankan kale waa niman burcad wey, tuugo wey. Waad aragteen waxay boobaan ma ogey wax ay yaqaanaan. Soomaalida inta lacag ay ka dhaceen 10-ka sanada lasoo dhaafay xisaab ma leh. Inta aniga imaada kale igu tiri xafiiskii Ruto baa liigay, tender fulaan lagu siinaya, lacag keen dam, tender fulaan lagu siin, lacagtaa keen. Soomaalida way dhacan tahay, been aynaan isu sheegin. Wixii Ilaahay jira, runta Ilaahay baa jecel, wixii jira aan sheegin. Inta Soomaali oo lagu dhacay xafiiskii Ruto baa tender lagaa siinaya xisaab ma leh. Anay imaadeen kulli ay qaylinayaan, qaarna Soomaali baa meesha geysay. Barakada Alla ka qaado, inkaarna Alla ku rid. Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaan idinkula dardaarmayaa, Soomaali haddaan nahay aan tashanna, aan tashanna meeshii danteenna ay ku jirta aan ka shaqayn. Danteenna waxay ku jirtaa dowladda odaygan oo qabiilna aan aqoonin, diinna aan ma taqaanaa aan dadka ku kala qaybinaynin, oo nin ma taqaanaa u diyaar u inuu waddanka wax la qabto. Tan saddexaad aan ku dhammaynaya waxaa weeye, haddee Soomaalida dee, Your Excellency, this is a very generous community also. So deeqsi ma dhihin mise baryahan bakhiil baa noqda, adduunyada adkaatay. This is a very generous community, and this is the time the campaign is starting. This is the time our presidential candidate Azimio la Umoja anahitaji usaidizi ya kura na usaidizi ya kiuchumi. Soo ma fahmi? Kolaa sadaqana iskaga niyootiin. Ilaahay idinka aqbale. Bal wax ku sadaqaysta odaygaa niyo. Bal sadaqa iskaga niyood. Waxaa dhahday odaygaa Ilaahay soo muslimiya, sadaqa u niyood, bal intaan ku tag. 80 sano u jiraa, wax nin hadda oday waxa sadaqa oga maaha, oga fiican maa jira? Nin dhalinyaro ku shaqaysan karaa soo maa? Bal odaygaa wax ku sadaqaysta mayo, idin baryahay. Odaygaan mataqa wax la qabta, campaign lacagtiisu soo aruuriya, asagana anna waxaan idiin ballan qaaday haddaan ku agdhowahay danta Soomaalida waan ilaalin doonaa. Yuusuf Xasanna waa uu jooga, waa MP-gii Kamukunji. Meeshan hadda oo Eastleigh Kamukunji, Jubilee na ODM walikaa chini wakaelewana, wakasema ya kwamba pale Jubilee candidate yuko, ODM hawatasimamisha candidate. Sasa hapa ODM walikuwa na candidate ambaye alisema ako na wafuasi wengi sana, na walikuwa kama candidates nne ama tatu ama nne. Tuliongea na hawa, tuliambia hawa katika mpango ya Azimio ambaye Jubilee na ODM tuko pamoja, candidate yetu mwaka huu ni Mheshimiwa Yusuf Hassan. Na hiyo order ilitolewa na Prime Minister mwenyewe. Mambo ya MCA ni mambo ndogo, hiyo mtaamua. Sasa Mimi nataka kusema hivi, nataka tuungane mkono, to support Yusuf Hassan, to support Prime Minister na to support candidates wote wa Azimio la Umoja. Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana? Waxaan qaylidan iyo buuqan aad maqlaysiin waxba ha dhegaysanin. Safartan madaxweyne hadduu Ilaahay maya dhihin waxaa noqonaya odaygaan. Taa iga qabsada aniga. Dadkiina dhici jiray baryaha meel baan iska saar. Dad baana dhici jiray waa taqaaniin. Meel baan saarnay safartan. Meel bay saaran yihiin. Geed baan ku xirnay. Sanad kasta cod baa naloo ridi jiray. 2007 odayga waa taqaaniin wuu badiyey. 2013 odayga wuu badiyey. 2017 odayga wuu badiyey. Waa la dhacay odayga. Safartan nimankana dhici jiraan raadsan. Meel baan soo saaray, anaa idin hubaa. Safartan odayga meeshuu ku fadhiya. Safartan odayga meeshuu ku fadhiya, waxba yaan idin khaldin. Safartan wax meesha ku haystaba. Safartan asiga laftirkiisa wuu fikiray. Wuxuu yidhi bahashaan waa dadka way dooranayaan, waa la dhacaya, maxaan sameeyaa? Godkii wax lagu dhacayo hadda fadhiya. Godkii wax lagu dhacayo. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeya, aan iska warhayna, aan isu soo ducayna, aan war iska hayna, wixii khabaar aan isi siina, meeshan wixii aad uga baahan tihiin, waa Mheshimiwa Abdul wuu joogaa, Mheshimiwa Yusuf Xasan, anigana dee oo laba af ku hadlaya, af Soomaali waan ku hadlay, af Jareer waan ku hadlay. Marka anigana wixii aad iiga baahan tihiin oo Soomaali diyaar baan u ahay. Bal Mheshimiwa Gedi oo mataqaana ayadana dee oo arrada qabsatay way joogtaa waata. Marka Ilaahay idin barakeeyo, aan iska warhayna. Axsanta, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Mheshimiwa.
Your Excellency, nataka nisimamishe kijana huyu meya ya Eastleigh. Huyu ni mtu ambaye anatusaidia katika mtandao. Na mimi najua anataka kuwa MP ya hapa Kamukunji, atasubiri tu mpaka siku ile Yusuf atachoka.
Ameshahama South C, Anataka Lang'ata.
Oh, ameenda South C, eh? Basi sawa sawa, haya.
Asante, asante sana Junet. Na sasa hivi tumefikiwa na mgeni wa Azimio mwingine, Mheshimiwa wa Embakasi South. Umechelewa lakini karibu. Prime Minister mwenyewe ameuliza uzungumze.
Kwa Baba the Republic of Kenya bila tashwishi. Jina langu ni Mawathe Musili Mawathe, MP Embakasi South na chama cha Wiper. Wageni wale wengine walio hapa, tupo hapa, nimeko hapa or rather kuoneshana na kudhihirisha na kupeana support. Sisi kama chama cha Wiper tukiwa ndani ya Azimio One Kenya Alliance, tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Tumesumbuliwa miaka mingi na mambo mengi, lakini baba yetu hapa alianza tangu 19, mimi nikimwona mara ya kwanza in the early 90s, tukiwa Kamukunji hapa hivi, nikiwa kijana youth leader wa Charles Rubia hapa Ziwani. Baba akapigania akiwa na kina Rubia na Matiba, mpaka leo baba huwa anapigania. Akaitisha kiti, hii ni mara yake ya tano, and niko guarantee ikiwa mara yake ya tano atakuwa rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama jamii ambao tupo wengi hapa Eastleigh, kama ndugu yangu Junet alivyosema, hii kitu pia inahitaji, hata gari inahitaji mgurudumu, si ndio? Kihali na nini? Na mali. Kihali na, kwa hivyo Junet atapangisha mkutano na Yusuf, tufanye nini, ndio tu nini, ndio baba aweze kukua na nini ya kufanya nini, ndio tarehe 9 mwezi wa, tarehe 9 mwezi wa 8 tufanye nini, tupige nini, baba akuwe rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo baba, tuko na wewe 100%.
Very good.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Karibu nilimsahau chairman wangu wa Nairobi na wa bunge, Mheshimiwa Aladwa, lakini make it short tafadhali.
Asante, Your Excellency. Hamjambo. Kwangu nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja hapa kusindikisha baba Nataka tu kumshukuru kwa kitu kimoja. Tukiwa na Hussein akiwa chairman wa community yenyu ya business hapa, nikiwa mayor, kulikuwa na shida ya hawkers katika barabara, na mnakumbuka ilikuwa ni vita kubwa sana, na wakati huo tuliweza kujumuisha pamoja kuona hii suluhu imefanyika mara moja. Mimi yangu ni kusema kwamba nimekuwa kwa politics za Nairobi kwa muda mrefu sana, na nataka kushukuru jamii ambayo iko mbele yetu kuendorse Baba kama rais wa tano wa Kenya. Hiyo ni heshima kubwa mmempea, na pia sisi kama wanaazimio tumesema hapa Kamkunji, vile Junet amesema, candidate wetu ni Yusuf, na huyo ndio watu wetu wa ODM tutampigia kura na kuona kwamba amerudi kama mbunge wa sehemu hii. Nataka kushukuru wale candidates walikuwa wamesimama wakati hiyo. Yuko hapa mmoja, Ali Al-Nur na Mori Narua, sijui kama ako hapa, na mwingine, walikuwa watatu na walikubali wanamuunga Yusuf mkono, na sisi kama wanachama ODM tumesema Yusuf tosha na Baba tosha. Nairobi ni Azimio. Sisi watu wa Magharibi tumesema ni Baba, kama si Baba ni Baba. Asante.
Asante mheshimiwa. Kwanza nawashukuru wote. Kuna watu waxaan anagu taageersanahay Raila Amolo Odinga. Miisaan baanan saarnay dadka tartamaya. Waan eegnay ninka ugu karti badan, ninka ugu fiican, ninka danteenna u fiican annagu haddaan dannahay inuu yahay Raila Amolo Odinga. Nin kale ma jiro. Waxaan kaleeto oo dhan haddaad eegto Garissa, Wajeer, Mandera, Soomaalidu maanta waxay la jiraan ninkan odayga ah ee waayeelka ah, dimuqraadiyadeenna, xuquuqdeenna, midnimadeenna, horumarkeenna dhaqaalaha u soo dhintay. Ninkaasaana noo fiican oo Soomaalidu yaanan la khaldin. Marka anigu haddaan anagu nahay xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay ninkan Raila Amolo Odinga. Waxaanan idinka codsanaynaa oon idin baryaynaa haddaad tihiin dadkeenna maanta inaad ninkaasi codka siisaan. Ma ogoshiin inaan siino Raila Amolo Odinga? Miyaan codka siinaynaa? Wax kaloon idinka rabo anigu male. Madaxweyne haddaad xildhibaan iga dhigtaan oo madaxweyne tuug ahoo mindi dheer wata aad meesha soo dhigtaan, wax ma idin qaban karaa? Marka haddaad nin fiican dhigtaan, senatorka aad noo soo doorataan Sifuna, governorkana annagu waxaan wadanaa Igathe, Polycarp Igathe, nin la yidhaahdo ganacsato ah oo idin danaynayo oo ka fiican kuwa kale. Marka intaasaan idinka codsanaynaa. Mheshimiwa, asante sana kwa kuja leo kwetu hapa. Mimi nasema kwamba
His grandmother, when I asked him. Kuja useme, salimia hao watu. He told me his grandmother was a Somali.
Hamjambo jamani, mimi ni ndugu yenu. Nimeambiwa kwamba kule nyuma kabisa babu yangu alikuwa Msomali, kwa hivyo mimi ni kaka yenu, eh? Lakini leo ningependa kusema jambo moja, ya kwamba ni kuwashukuru nyinyi Wasomali for being patriotic, for being loving of this country, for being hardworking, and for being resilient, and for being innovative. You have brought back the city of Nairobi. Okay? And I want to say to you that the government that the Right Honorable Raila Odinga is going to form will be a government that will reflect the face of Kenya. Mmeona nani kinara mmoja baina ya watu ambao wanamsaidia baba yetu ni Junet Mohamed, si ndio? Junet anakaa kwenye nini? Kwenye right hand ya baba. Okay, kwa hivyo maslahi yenu yanashughulikiwa hapo. Eh? Nyinyi mko ndani ya serikali. Eh? Serikali yetu ya Azimio inataka kujua ya kwamba hata kama umezaliwa Mandera, umezaliwa Wajir, umezaliwa Marsabit, umezaliwa Tana River, wherever you are born in this country, that you have the same chance as a child who is born in Kiambu or is born in Nyeri. Hakuna mtu ambaye atawachwa nyuma.
Unajua, they say that you judge a country's greatness by how it treats its marginalized, by how it treats its vulnerable. Mzee wetu amewatetea kila wakati maisha yake yote, na ataendelea kuwatetea. Tumuombee awe rais wetu wa tano. Asanteni.
Sasa tunataka tufanye baba akuwe baba ya Wasomali. Tunataka kumvalisha kitu inaitwa shawl na kofia, ndio hiyo. Mpigeni baba makofi. Baba, sir, now we declare you as a Somali elder, the Eastleigh community elder and leader. Ndio hiyo sasa, hiyo inaitwa shawl, hiyo inawekwa kwa nini, shoulder, na sasa utapewa bakora. Hiyo ndo natwanga nayo hii watu yote hii. Hii watu twange. Beba juu, beba juu, baba eh! Baba eh! Baba eh! Ndio hiyo baba. Hiyo bakora natwanga na hii opposition. Haya, asante. Ndio hiyo sasa, wacha tubariki kidogo, ndio hiyo. Asante sana. Haya. Haya, ndio hiyo. Haya, DJ. Twende. Haya. Ndio hiyo. Wapi Abdul Haji? Abdul Haji, kuja hapo karibu na baba. Fatuma Gedi, njooni. Hiyo ni danto sasa. Njooni, njooni, njooni. Haya, ndio hiyo. Aha. Babu, nakuona. Haya, baba, ndio hiyo. Wapi Junet? Junet, karibu na baba. Kuja karibu na baba. Ndio hiyo danto, haya. Sacabka, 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 sacabka. Sacabka, haya, haya. Ndio hiyo. Asante sana baba, asante sana. Asante sana baba. Haya, mwekeni microphone.
Haya. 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 Watu wa Eastleigh, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana. Tumerudi tena Eastleigh siku ya leo kwa mwaliko ya wafanyabiashara wa hapa. Natoa kwanza shukrani sana kwenu kusimama na sisi kila mara kwa mara. Hapa eneo ya Eastleigh na Kamukunji, tangu ni mimi nianza kupigania hapa uchaguzi, kura hapa yote imekuwa inakuja kwangu. Lakini mimi nina marafiki wengi sana hapa. Na mimi najua tumetoka mbali tangu ile wakati ile ya Nyayo mpaka sasa. Lakini sasa mjue hapa Eastleigh ilikuwaje, imekuwaje ni Wasomali wako hapa kwa wingi. Hapa ilikuwa wakati ile ya ukoloni. Wakoloni walikuwa wangejua Somali ilikuwa imegawanyika mara tatu. Kulikuwa British Somaliland, French Somaliland, alafu Italian Somaliland. Sasa Italian Somaliland inapakana na sisi hapa. British Somaliland kule Hargeisa huko. Wale ndio, kule ndio Uingereza walitoa wanajeshi huko. Wengine walitolewa kule Sudan, Wanubi. Wakati ile ambayo reli ilikuwa inajengwa na kukawa na ghasia sana huko upande ya Nandi. Sasa waliletwa hapa. Hao walikuwa ni Waisak. Ndio walitolewa huko wakaletwa hapa. Na kuwekwa hapa, kulikuwa ni kambi ya Somali hapa Eastleigh. Pale Majengo, kwanza Wanubi walipelekwa kule, baadaye wakahamishwa wakapelekwa kule Kibra. Hao ikawa namna hiyo, ndio unaona Kibra Wanubi yuko pale, na hapa ilikuwa ni Somali kutoka Somaliland, sio hao Somali kutoka hapa Garissa, Mandera na Wajir. Hao walikuwa hawatakiwi wakuje pande hii. Maanake walikuwa wanaitwa NFD. Lakini sasa baada ya uhuru, sasa wale vile wakakubaliwa kuja hapa Nairobi, wakaingia hapa. Sasa hapa kuko na ile jamii tofauti tofauti wa Somalia wameingia hapa. Tuko hapa na Ogadeni, tuko hapa na Gare, tuko hapa na Nini hapo kutoka Wajir nani? Degodia. Si wako hapa yote. Imekuwa mchanganyiko hapa maalum. Na ni watu ambaye walikuwa wanafanya biashara, manake ndani ya mji hapa huwezi kulima shamba. Hapa ni mambo ya biashara peke yake. Sasa mimi nimekuwa nikiongea ati tangu wakati ile walikuwa wanapigania uhuru, walikuwa wanaongea juu ya maadui watatu wa Kenya, watu wa Kenya. Walipokuwa wanapigania, walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane maadui watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hayo ndio maadui wetu watatu. Sasa hiyo ilikuwa ni ukombozi wa tatu, wa kwanza, ile ambayo ilileta uhuru. Ukombozi wa pili imeleta katiba mpya, ikamaliza ile serikali ya udikteta ya kinyama. Sasa ya tatu ambayo tunaanza sasa ni ukombozi wa uchumi. Hii ni ukombozi wa tatu, the third liberation of the people of Kenya, economic liberation of Kenya. Sasa hii ndio tunataka watu wetu wote waungane pamoja. Hapa katika mji tunataka watu kuleta mazingira ya kuboresha mambo ya biashara katika mji. Hiyo ndio kazi ya serikali. Sasa hapo town ukiangalia Nairobi, hatujafika pale. Mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya uchukuzi wa taka katika mji hapa, yote hayajakuwa vile tunatakikana. Ukiingia hapa nakuta takataka iko kila mahali. Shida, mambo ya maji iko shida. Bei ya stima iko juu sana. Mabarabara vile vile hazijatengenezwa sawa sawa. Kuna mahandaki makubwa kubwa hapa na pale, saa ingine unaweza hata kuzika mtu ndani yake. Haya yote tunataka kubadilisha. Tunataka kubadilisha, ndio sababu tunataka hiyo uchaguzi ilete viongozi ambao wataenda hapo katika City Hall, sio kwenda kutafuta matumbo yao, lakini kwenda kufanya huduma kwa wananchi. Alafu ikiwa tuko na nini, na gavana hapa Nairobi, sio yule ambaye anakimbia na sijui nini, ile inaitwa kule nini, Sonko what? Rescue team. Yani, lakini gavana ambaye anajua mambo ya utawala ya miji. Alafu tuko na ma MCAs ambao wanaenda kule sio tu kwenda kupata allowances kila mahala ni tumbo yao peke yake, lakini wale ma MCAs ambao wanakwenda vile vile kuleta sheria sawa sawa ili huduma iwe sawa sawa kwa hapa na Nairobi. Hiyo ndio tunataka. Na sasa sisi tukienda kule juu tutazidisha pesa ambayo inakuja hapa chini. Tulisema weka kwa BBI ati tunataka kuzidisha pesa ambazo zinaenda kwa counties kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Hiyo pesa ikiingia hapa ni pesa ambayo tunataka itumike kwa njia nzuri, itengeneze hizo vitu naongea juu yake, barabara, mambo ya maji na uchukuzi wa taka katika miji yetu ya Nairobi. Sasa kwa mazingira ya wafanyabiashara, manake unajua nchi kama kule Dubai, Dubai hakuna vitu ambaye zinamea huku Dubai, ni jangwa. Dubai ina hali uchumi yake yote ni mambo ya biashara, imekuwa ni biashara, na baadhi ya bidhaa ambazo zinauzwa Dubai zinatoka Uchina, zinatoka Japani, zinatoka huko bara ya Ulaya, zinatoka Brazili na kila mahali. Sasa unakuta kama Dubai ni soko, na watu wengi ambao wanakwenda kule, ukienda Dubai kule ma malls ni wazungu. Ni wazungu ndio wanakwenda Dubai. Wanakwenda pale, wananunua bidhaa huko ni, na vile vile wanakwenda kwa Mambo ya likizo ya utalii kule Dubai. Sasa hali ya anga Dubai ni nini? Ni jangwa. Wanatumia pesa mingi sana kupoesha hizi malls zao, ni watu waingie huko ndani. Hapa kwetu tuko na hali ya anga mzuri namna hii. Tunaweza kufanya Nairobi inakuwa kama Dubai. Na sisi hapo tutaweza kupata watu wengi wale kutoka Nigeria ambao wanaenda Dubai, kutoka Afrika Kusini, kutoka Zambia, kutoka kule DRC, badala ya kwenda huko Dubai wanaweza kwenda kuja hapa hapa Nairobi. Tunaweza kufanya haya, inawezekana, lakini haiwezekana kama mazingira si sawasawa kwa kufanya biashara. Hatutaki kuona kama shirika ya ushuru KRA ina harass wafanyabiashara wetu. Ndiyo, wafanyabiashara mpaka walipe ushuru, na kuna mtu ambaye anakataa kulipa ushuru, lakini ushuru iwe ile ambayo iko reasonable. Unaweka reasonable. Kama umeweka hiyo ushuru juu zaidi, wengi wa watu wataogopa kulipa hiyo. Manake wakilipa hiyo, biashara yao itafilisika. Kwa hivyo unasema reasonable tax, alafu na spread hiyo net. Ukispread hiyo net, na hapana weka juu sana, unaweka hapa kadiri kila mtu atalipa. Hivyo inafanyika katika nchi kama Ujerumani, Marekani. Don't make it too high, because if you make it too high, the tendency to evade taxation is very high. Hiyo ni moja ambayo ni, na hiyo tutafanya vile mimi najua tumeshauriana na nyinyi wakati nilikuwa waziri mkuu kusaidia kwa upande hiyo mambo ya ushuru. Alafu vile vile nimeshaongea juu ya mambo ya mazingira, juu ya mambo ya mabarabara na kadhalika. Vile vile tunataka kuna ile shirika ya ukaguzi ya bidhaa, KEBS. Mimi ndio nilianzisha KEBS. Nilikuwa naibu wa mkurugenzi wa KEBS. Hata zile maabara, zile laboratories ziko kule chini huko, mimi ndio nilijenga. Mimi nilienda pale kwa Wizara ya Ardhi, wakapeana sisi ardhi, mimi nikaenda pale, mimi ndio niliajiri the architect na engineer consultant zote mimi niliajiri. Nikajengwa pale, nikaenda kule Ujerumani, nikanegotiate na serikali ya Ujerumani kuleta yale maabara, mavifaa yote ambayo iko pale. Lakini kazi ya KEBS sio kazi ya kutoza watu ushuru. It is not the work of a National Bureau of Standards to tax people. Bureau of Standards kazi yake ni kufanya ukaguzi. Mara mingi sio lazima wao ndio wafanye kule Mombasa, hata hapa Nairobi. Wanawasiliana na shirika zingine katika nchi hizo, kule Japani, kule India, kule Ulaya na kadhalika. Inaitwa reciprocal certification. Alafu bidhaa kikija hapa, zikiona kama ziko na ile standard mark ya Ujerumani au ya India au ya Japani na kadhalika, inapita bila kupingwa tena. Lakini KEBS has left the responsibility of certification. Sasa wamekuwa kama, wanataka kuwa kama KRA. Hiyo si kazi yao. Tutawatoa hapo. Tutawatoa hapo. Tutawatoa hapo, manake hata wale ambao wanaajiriwa pale kama wakurugenzi hawaelewi mambo ya standardization. Mimi naelewa. Kwa hivyo nitaweka wote ambao wana ujuzi ya mambo ya standardization, ili tuweze hali ya mazingira ya furaha pale watu wanaweza kufanya biashara mzuri. Mimi najua sasa mnajenga mall inajengwa hapa kubwa. Nilikuwa na wale ambao wanajenga hiyo mall juzi kule Dubai. Karibu sana.
Huyu ni mtu yangu huyu. Ni Mungu yangu sana sana sana. Tumekuwa naye huko Dubai kila mara kwa mara nikienda kule, yeye anajua pale mimi nalala ni wapi. Sasa haya ni watu ambao wanafanya biashara huko nje, wanarudi kufanya investment hata hapa. Hata yule Has, mtu yangu yule Hassan, anafanya kule Dubai, mimi nafungulia huko DRC napeleka yeye, hata kule Zambia mimi napeleka yeye, anafanya biashara huko nje na analeta pesa hapa kwetu hapa. Sasa mimi nikiwa pale juu sasa nitafungulia nyinyi biashara kila mahali katika bara hii yote Afrika. Hata hii ya Tanzania mtafungua na mama, mtaona vizuri sana. Tena hata huko vile naambia nyinyi, huko upande ya DRC, upande ya Congo Brazzaville, upande ya Gabon huko, upande ya Ghana, upande ya Ivory Coast, upande ya Niger, hao watu wote wananijua mimi. Kwa hivyo mtaweza kupata soko kubwa kila mahali. Na hapo vile vile mtapata wateja ambao wanatoka nchi hizo wanakuja hapa. Na Kenya Airways tutapanua, tutaingia ndani ya Kenya Airways, tutabadilisha management ya Kenya Airways iwe na kwenda katika capital yote ya Afrika hapa. Inabeba bidhaa kutoka hapa inapeleka huko, na kutoa huko inaleta hapa. Tunataka Nairobi iwe hub kubwa. Sasa wanajenga kule nini Kigali. Hub wanataka ndio na serikali ya Qatar ati iwe hub. Rwanda iko na watu ngapi? Nataka Nairobi iwe international hub hapa katika Afrika Mashariki, ambaye airlines wengi watakuwa wanakuja hapa Nairobi, watakuwa wanaleta wateja hapa kwenu. So we want to make Nairobi the business hub of the whole of Eastern Africa side here. Na mimi nataka kuona kama wafanyabiashara wetu ambao wanatoka hapa wanaenda kila mahali, bidhaa ya Kenya inapelekwa kila mahali. Hiyo najua hiyo Wasomali wanajua sana mambo kama haya. Kwa hivyo tuko pamoja. Si tuko pamoja? Sasa mimi nataka nyinyi hapa sasa mwe tayari. Pande hiyo ndio mimi nakwenda kuja. Hapa pande hii mpaka yetu na Somalia. Tutafungua mpaka yetu na Somalia. Wanaendelea sasa kufanya ile uchaguzi yao, na hakika ya kwamba tutakuwa na serikali mpya kule Somalia, na tutafungua ili vile vile tuweze kufanya biashara vizuri, na vile vile tutaona kama kuna usalama sawa sawa kwa hiyo eneo hiyo. Hata hii mambo ya mpaka ndani ya bahari tutasuluhisha. Tutasuluhisha sawa sawa. Mimi najua yote tutamaliza. Maana yake tunataka tuwe na amani na majirani wetu wote, upande ya Ethiopia, upande ya Southern Sudan, upande ya Uganda, upande ya Tanzania. Yote hiyo tunataka iwe na amani, ndio wafanyabiashara wetu wanaweza kuingia katika nchi hizo, wanafanya biashara sawa sawa na wanaleta faida kwa taifa letu. Sio ni sawa sawa? Lakini kabla hatujafika huko, tuko hapa na jukumu na ni yenu sasa. Mimi niko hapa juu, lakini nyinyi ndio wanajeshi wangu sasa. Nataka sasa nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8, ile risasi mko nayo hata moja isilali. Mko tayari? Mko tayari? Mkipiga namna hii basi siku ile ambayo mtaona mimi nikibeba ile Biblia nikisema mimi Raila Amolo Odinga, mtahesabu siku 100 baada ya hiyo, 100 days of the Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa.
Yale ambayo naita the low hanging fruits, na karibu nitatangaza yale ambayo mimi nitafanya ndani ya siku 100 nikiingia katika serikali. Mtaona mabadiliko makubwa sana. Hawa wafisadi wote wataingia ndani huku. Maskani yao itakuwa Kamiti. Sawa sawa? Hamtaona polisi kama nakuja hapo ati nasema toa kitu kidogo. Hapana. Walianza ati toa kitu kidogo, TKK. Baadaye ikapanda akasema toa kitu kikubwa, TKK. Mwishowe akasema toa kila kitu, TKK. Hiyo itakwisha. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana, na niombe